Yes, asante sana studio na kutokea hapa mtaani, mimi naitwa Fredi Cheti. Tuko hapa katika eneo la shule ya sekondari Dodoma. Nje tumekuja kumulika eneo hili na kitu ambacho kimetufanya tuje hapa ni kutokana pia na eneo hili lilipandwa miti na kampuni ya Dodoma Media Group kwa kushirikiana pia na ofisi za halmashauri ya jiji la Dodoma katika kampeni ya Ishi na Miti. Miti kadhaa ilipandwa, tumekuja kushuhudia hapa, mingi ikiwa imekufa, lakini mingi pia ikiwa katika hali ambayo si nzuri. Na eneo hili pia kumekuwa na biashara na shughuli mbalimbali zikifanyika hapa, hasa hasa pia eneo hili limekuwa pia ni eneo ambalo wanapaki madereva bajaji, na tulikuja kuzungumza nao kipindi fulani, wakatuambia kwamba ile miti ambayo ilikufa kwa sababu ya shughuli zao basi wangeifidia kwa kuipanda, lakini hali haikuwa hivyo, na tumekuja kumulika hapa nini sababu ambayo inafanya miti hii isiendelee kukua, lakini nini ambayo pia sababu ambayo inafanya wasiweze kupanda miti mingine baada ya kuendelea kwa shughuli mbalimbali. Karibu sana kwenye kipengele hichi cha Mulika, na mimi naitwa Fredi Cheti. Asante sana pia kwa Director George ambaye niko naye huku mtaani tukihakikisha kwamba tunakuletea kipengele hichi moja kwa moja. Na moja kwa moja tuzungumze na watu ambao wapo katika eneo hili, watuambie hasa hasa madereva bajaji, nini ambacho kinasababisha miti hii imekufa, lakini pia nini ambacho kinasababisha wao wasiweze kufidia ile miti ambayo waliahidi wataipanda kwa sababu ya shughuli ambazo walikuwa wanazifanya hapa. Karibu tuzungumze nao. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Abduli.
Abduli. Wewe ni unapaki katika kituo hichi.
Ndio.
Hichi kituo kinaitwaje kwanza?
Hiki hapa kinaitwa Sabasaba.
Sabasaba. Bana Abduli, eneo hili bana, zamani kwa kuna miti imepandwa.
Ndio.
Na nyie kama dereva bajaji ilikuwepo miti kabla ya kuja nyie hapa.
Ndio.
Sasa hivi imekufa. Changamoto ni nini hasa ile miti imekufa?
Miti ambayo nani ni upande wa umwagiliaji. Sio kwamba labda nani ni umwagiliaji kidogo, vijana tunajua ukorofi vijana, mkiwaambia kumwagilia nini ubishi mwingi, si unajua?
Sasa kwa nini nyie kama wamiliki wa kituo hapa mnafanya kazi hapa mmeshindwa kuitunza ile miti?
Hapa kikubwa ni kuongea na uongozi. Kikubwa ni kuongea na uongozi. Yani hapa uongozi wanaweza kanani wakaongea vizuri wenyewe, si unajua?
Kwa utaratibu ukiweka vizuri mnaweza kaitunza miti ambayo itapandwa tena hapa.
Ndio.
Basi shukrani sana.
Shukrani sana.
Mzee wa kazi, hebu tuzungumze kidogo wakati tuwasubiri abiria wengine bana. Habari ya kwako ndugu yangu?
Da, safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kwema kabisa.
Kwa majina yako unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Eric Agustino.
Eric, wewe ni dereva bajaji hapa.
Ndio.
Kaka, utuambie ukiwa ni mmoja kati ya madereva bajaji kutokea kituo hichi hapa. Eneo hili kuna miti ilipandwa, baadhi ya miti ilipandwa, lakini sasa hivi hatuoni hata mti mmoja. Kwa nini imekufa miti yote hapa?
Imekufa kwa sababu ya purukushani hapa kama unavyoiona. Kwa sababu bajaji hapa muda wote bajaji zipo hapa. Kwa hiyo purukushani mwingine kakanyaga na nini. Kwa hiyo sisingeweza kustawi yani.
Lakini eneo hili
Nasema hiyo ndio changamoto iliyopo.
Lakini eneo hili nyinyi ndio mlifuata miti au miti iliyofuata nyinyi?
Si ndio tulifuata miti.
Na mara mwisho tulikuja hapa mkatuahidi kwamba ile miti ambayo imekufa mtaifidia kwa kuipanda. Sasa hii ilifikia wapi na mpaka sasa hivi mna mpango gani katika kuipanda miti mingine hapa?
Kuhusu mpango sasa hapo inatakiwa usike mwenyekiti mwenyewe. Ahusike mwenyekiti mwenyewe. Labda pengine labda amejisahau na nini kwa sababu yeye ndo msimamizi. Ila akikumbushwa ila akasimamia litatekelezeka na miti itastawi, itapata.
Kama mwenyekiti atashughulika kwenye hili, atapanda miti na mkashirikiana mkapanda miti, mpo tayari kuitunza kwa kuimwagilia nyie kama madereva wa kituo hichi?
Si tupo tayari kuitunza kwa sababu inatakiwa iwekwe mazingira mazuri. Kwa mfano kama hapo itakuwa miti ikishapandwa izungushiwe matofali ambapo hata mtu hawezi kukanyaga ule mti. Kwa hiyo kishazungushiwa matofali makubwa yale kabisa, itastawi tu vizuri.
Kwa hapa nyie mngeshauri miti ipandwe wapi ili msikanyage sasa kwa eneo hili?
Kwa hapa hata kwenye haya mashimo yaliyokuwepo, ila sasa distance kidogo iongezwe. Distance iwe kubwa, hizi miti isiwekwe karibu karibu sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Hapo nashukuru.
Asante. Na mtazamaji, huyo ni mmoja kati ya madereva bajaji ambao wanafanya shughuli zao katika kituo hiki, na ameahidi kwamba kama utaratibu mzuri utawekwa basi miti ikipandwa wataweza kuitunza na kuimwagilia vizuri. Watu endelee kuzungumza nao. Hao ni baadhi ya madereva ambao wanapatikana katika kituo hiki cha bajaji.
Ndio.
Nadhani tatizo ni nini hasa mpaka miti hapa imekufa yote ambayo?
Fuatilia kumwagilia maji. Ndio.
Lakini pia sioni hata mti ambao umekufa. Naona kabisa kuna mashimo yamekanyagwa kanyagwa. Sasa naona bajaji tu zimepaki hapa.
Bajaji zimepaki hapa maana sasa hamna ufuatiliaji wa hapa hivi.
Lakini mwenye jukumu la kufuatilia miti ilikuwa ni shule. Shule hawajafuatilia miti, labda bajaji wakajibu ovyo.
Hajafuatilia.
Wewe unashauri nini? Na mfano labda miti inayopandwa hii labda na serikali ili iweze kukua vizuri, kwa sababu miti ikipandwa kama hivi inakufa inakuwa ni hasara pia.
Sasa wangekuwa wanawaotesha alafu wanafuatilia. Sasa ukiotesha alafu ameacha tu, hasa unaona inakuwa sio.
Sasa ndo kama hivyo watu wanaotesha miti alafu bajaji wanakuja kuingilia.
Wameingilia kwa sababu hamna ulinzi hapa, watu waliozuia watu bajaji siingie, wasiingie hapa. Kulikuwepo na nani hapa, vibanda vibanda wamebomoa, wamekuja wameotesha miti hawajafuatilia. Bajaji zikaamua wakawa wanaingia ingia tu ovyo ovyo, nani pikipiki, ndio hivyo.
Kwa hiyo hapo ufuatiliaji ndio mbovu.
Uwe ufuatiliaji ni mbovu wa serikali.
Unashauri ufuatiliaji uwe mzuri ili miti iweze kukua.
Wasubiri kama masika ikianza kunyesha waoteshe, ndio inaweza ikaota.
Bana, shukrani sana.
Haya.
Mimi naitwa Abiri Samuel. Mimi ushauri wangu kama ni miti hiyo, mngetengeneza utaratibu wa kuzungushia, aidha ni matofali au ni fence kidogo ya waya, yani ile miti iwe inaweza kujilinda yenyewe, hata kama kutakuwa kuna usimamizi, basi ule mti unakuwa una ulinzi wake mpaka unakuwa unafikia hatua ya kukua, baadaye unakuwa mkubwa.
Lakini shughuli za kibinadamu ndio zimekuwa ni chanzo cha miti mingi ambayo inapandwa kwenye baadhi ya maeneo kufa. Watu hawafahamu umuhimu wa miti ama ni hii imekaaje?
Pale mtu anapokuwa anatafuta riziki, waga mara nyingi anaweza kaangalia anaharibu au anafanya nini, yeye anaangalia ili mradi anapata hela yake kwa wakati. Kwa hiyo issue ya msingi jinsi ambavyo nimeona ni kutengenezea tu ule mti ulinzi wake binafsi, yaani wenyewe tu, hata mwenyewe akiona kwamba nikipaki hapa aidha naweza nikachuna bajaji yangu au naweza nikachomwa na mti au na nini, jinsi ambavyo mti ulivyowekwa unakuwa unajilinda wenyewe. Namna hiyo ndio ushauri wangu ambao niliona ukae hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, hao ni baadhi pia wananchi ambao wametoa ushauri wao hapa, nini kifanyike ili miti ambayo inapandwa iwe inakuwa vizuri na inakuwa endelevu. Hapa bwana, eneo hili lilikuwa limepandwa miti. Sasa miti hapa imekufa kutokana na shughuli za kibinadamu, sasa madereva bajaji au kuikanyakanyaga. Na tukawa tunakuja kuangalia hapa changamoto ni nini mpaka miti imepandwa imekufa.
Changamoto ni kulingana na mi naona tu kwa sababu ya mwingiliano, bajaji wanakuja wanapaki kama hivi Wamasai, sisi wenyewe mama ntilie. Kwa hiyo mwingine akishaona mti haueleweki anaamua tu kuung'oa kama hivi, wameshang'oa miti, na mwingine anakata na kuwa kuni ya kuwashia tu moto wake, kwa sababu ile asubuhi tunakuja hamna hata cha kuwashia. Ndio maana unaona kuna upungufu wa miti tofauti na mwanzo ilivyokuwa, naona angalau miti sasa ilikuwepo ya kutosha.
Sasa nini kifanyike maana miti inayopandwa ili iendelee kukua, kwa sababu hapa miti ikipandwa ikiona ng'olewa tena hivi inakuwa tena sio uhai wa miti. Wewe ungeshauri miti ipandwe wapi na ili iweze kutunzwa vizuri, hata pia nyie mshiriki katika kuitunza?
Mimi nilikuwa na shauri labda manispaa tu wangenalilia, wangewaambia hawa wanaouza hapa wakasogeza, ili miti hii nayo ni mizuri pia.
Kwa mfano kama huu unakupa kivuli kidogo.
Unanipa kimvuri. Miti ni mizuri kwa ujumla. Alafu hata mvua kunakokuwa na miti hata mvua zinakuwa nyingi, tofauti na sehemu ambayo ni kame kabisa. Lakini sehemu ikiwa na miti inasaidia hata mvua kuwepo, kimvuli kama hivi tumekaa kwenye kimvuli inasaidia. Kwa mawazo yangu kwamba hawa bajaji labda wangesogea kidogo, angalau miti iendelee kuwepo.
Shukrani sana mama.
Asante kaka, kazi njema.
Asante sana. Haya, mtazamaji, bado tuendelea pia kuzungumza na ndugu zetu kutokea eneo hili hapa la shule ya sekondari Dodoma, na kubwa ambalo limetuleta kumulika hapa ni ile miti ambayo ilipandwa na kampuni ya Dodoma Media Group kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dodoma katika kampeni ya Ishi na Mti, mingi ikiwa imekufa, mingi ikiwa katika hali ambayo si nzuri. Tumekuja kuangalia changamoto ni nini hasa ambayo inafanya miti hii isiweze kukua, lakini mingi ikiwa imekufa, lakini kubwa zaidi ikiwa ni uwepo wa shughuli za kibinadamu ambazo zinaendelea hapa, likichangiwa kwamba ama likichangia kwa kiasi kubwa miti hii kufa. Tumezungumza na madereva bajaji, lakini pia tumezungumza na baadhi ya wakazi ambapo wameshauri nini kifanyike ili miti ambapo inapopandwa iweze kukua vizuri. Shukrani sana kwa kutazama kipengele hiki cha Mulika kutokea huku mtaani, na kuwa sina la ziada kwa siku ya leo. Naitwa Fredi Cheti, ni kushukuru pia wewe ambaye umetumia muda wako kutazama kipindi hiki, lakini pia shukrani zangu za dhati ziende kwake Director George ambaye amehakikisha kwamba Naonekana vizuri kutokea huku mtaani. Narejesha kijiti hiki hapo studio. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine. Kwa heri.